All right, now, residents of Mwingi town yesterday barricaded the Mwingi-Garissa highway and offloaded all the charcoal from a lorry ferrying the commodity from Mwingi to Nairobi in a bid to fight illegal charcoal business, which is seen as a major threat to the ecosystem in the region. Other lorry drivers had to seek refuge at Mwingi police station to avoid facing the wrath of the angry mob. Yesterday's incident follows a directive which was issued by Kitui Governor Charity Ngilu banning all charcoal and sand businesses within the county. Speaking to the press at Mwingi town, the group of youth who led the protest vowed not to allow any lorry ferrying either charcoal or sand to pass through Mwingi.
Sisi watu wa Mwingi tumeamua hakuna gari ya makaa itapita kwa hii njia juu mvua Mwingi hainyeshi juu ya ukame ya kuuza makaa. Makaa tunauza 300 na ikienda Nairobi inauzwa 1200. Kwa hivyo tumesema hakuna gari ya Mwingi. Mwingi hakuna gari itapita ya makaa na kichangarawe. Hiyo ni kitu tumeamua.
Watu wanakuja huku wanakata miti na ukiangalia ile process iko katika wakati wa kukata makaa. Mtu anakata makaa, unachoma na unapakia kwa ngunia, kwa mangunia, watu wanakununulia 300, wakifikisha Nairobi wananunua 1200. Wao ndio wanapata faida na sisi hatuna faida. Sasa sisi watu wa Mwingi tumeamua hakuna gari yoyote ya makaa itapita hapa Mwingi. Na changarawe pia vile vile tumesema haitashotwa kwa hii mito yetu, kwa sababu hapa mito imekauka, maji tunaenda around kilomita 10 tukitafuta maji. Kwa hivyo hata watu wenye magari hapa Mwingi tunawaambia wasikubali gari zao zibebe changarawe hapa, juu tukizishika tutachoma na hakuna mahali watatupeleka.